Yes, ni ule wasaha wa mahabusu ya michezo umefika. Karibu tuzungumze ya kimichezo. Ungana na mimi Justa Julius nikiwa na Juma Shabani kwa siku hii ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya kufungua zile code zote ambazo zinaendelea za kimichezo. Tunafahamu wote weekend hii namna ambavyo ilikuwa ya moto zaidi. Timu zote ziliingia dimbani kuhakikisha zinatafuta ili nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini vile vile kwenye klabu bingwa. Na timu zetu zote nne zimefanikiwa kuingia, nikizungumza Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida. Kwa hiyo tutakuja kugusia matukio ambayo yalitokea, makocha walizungumza nini baada ya pale, na leo tutaanzia Young Africans, bila kusahau pmbet.co.tz. Hiyo ndio website ambayo unatakiwa uende kuitembelea kama unataka kushinda Toyota Harrier. Na magari haya yanatoka kila siku pamoja na pesa taslim. Cha kufanya ni kucheza mara nyingi zaidi mchezo wowote wa kasino kuanzia shilingi 500 kwenye spin yako moja. Ukifanya hivyo tu basi unakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kujishindia Toyota Harrier ambayo inatoka kila siku pamoja na milioni 3 ambayo inatoka pia kwenda kwa washindi 25 wanaocheza kupitia PMBet. Juma, uko fresh?
Naam, niko fresh kwema.
Kwema za Jumatatu.
Alhamdulillah, mwazungumza PMBet wanakuja kuonyesha umuhimu zaidi kwenye nyakati kama hizi ambapo mvua ikiwa imetaradadi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuanzia jana kulikuwa kuna hali ya mawingu, lakini leo naamini robo tatu ya Dar es Salaam mvua imeenda kwenda kuwafikia wananchi.
Pengine ingenyesha jana goli lingeingia eh?
Ingetegemeana kwa sababu jana pia unajua wakati jana kuja ofisini mida ya mchana, mimi nimeacha nyumbani kwangu kuna hali ya manyunyu.
Kweli, lakini haikunyesha. Mimi nilipokuwa mvua haikunyesha jana.
Imepiga piga kimtindo, lakini nilivyokuja huku Kinondoni
Ukutajua kali.
nimekutana na jua kali. Yaani naitafuta makumbusho huku.
Ushasikia Kinondoni unategemea nini?
Da. I say.
Hatari, hatari. Sawa, Juma, tuanzie Young Africans leo. Kocha Patrick Mabedi baada ya mchezo wa jana alizungumza, na kikubwa alichozungumza alimgusia Prince Mpumelelo Dube. Amesema Dube amefanya mambo mengi mazuri, nafahamu ana mzigo mkubwa mabegani mwake, kwa uwezo alionao atakaa sawa. Kuna pressure nyuma yake, lakini hiyo kawaida kwa wachezaji wakubwa popote pale. Akasema usipofunga lazima maswali yawe mengi, ni swala la muda, Dube atarejea kwenye makali yake, sina wasiwasi. Dube ana pressure nyuma yake. Hii pressure kutoka wapi?
Kwenye kiuchezaji unaweza ukasema na hiyo pressure, si ndio? Lakini inawezekana nje ya uwanja zaidi akawa ameathirika, kwa sababu mimi nitakukumbusha kitu kimoja Justa. Ukiangalia wiki iliyopita Zaka Zakazi aliweza kuzungumza kwenye moja kati ya interview akasema kwamba wakati Dube anaondoka Azam kwenda kujiunga na Young Africans, wakati anapambana mkataba ili uweze kuvunjika, kuna maneno mengi sana ambayo aliyoyaongea dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo hiyo siri wanaijua Azam pamoja na Prince Dube, ambayo wao wanaona hayakuwa sahihi kwa mchezaji kama Dube ambaye wameishi naye miaka 4. Kwa hiyo inawezekana kukaa kuna huo ugumu ambao tunauona kwa sasa hivi kwa upande wa Prince Dube, kwa sababu ukiangalia
Kwamba ugumu anaopata sasa hivi ni kutokana na maneno ambayo aliyazungumza akiwa Azam au kipindi alipokuwa anataka kutoka Azam.
wakati anataka kuondoka kutoka Azam kwenda Young Africans, na hapana Justa, ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Na sasa maneno yanaathiri vipi Juma?
Angalia ukiingia hata kwenye peji ya Zaka kuna hiyo interview ipo, umeelewa kwamba Dube kuna maneno ambayo aliyoongea ambao wao hawakuyapenda kwa sababu wameishi na mchezaji kwa zaidi ya misimu 4, si ndio? Na ameondoka pale Azam ameenda kwenda kujiunga na kocha cha Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa inawezekana akawa anaathirika na hicho kitu. Lakini sasa tukija kwenye upande wa uhalisia, Dube bado ameonekana akiwa na struggle. Sio tu kwa msimu huu, hata msimu uliopita, kwa sababu ilimchukua zaidi ya miezi 2 mpaka 3 kumuona Prince Dube ambaye yuko sawa sawa. Mimi nadhani Dube alianza kufunga zaidi ama alianza kuwa comfortable zaidi kwenye upande wa kikosi cha Young Africans nadhani kuanzia mwezi wa 11. Ni pale ambapo tulipoona picha zake zilivyovujishwa akiwa kanisani akiombewa, na baada ya hapo tukaanza kumuona nani? Prince Dube akianza kufanya vizuri zaidi. Yes.
Karejee.
Na ukitaka kuamini hilo, angalia wakati kipindi ambacho anajiunga na Azam FC, msimu wake wa kwanza alifunga magoli 12, si ndio? Kuanzia hapo kwenye misimu yote mitatu, kuna msimu akawa anamaliza na goli 7, kuna msimu anamaliza na goli 4 na goli 5. Kwa hiyo akawa ni Dube ambaye hakupi magoli mengi uwanjani, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaanza kila siku kwenye upande wa kikosi cha Azam FC.
Ukiangalia mahitaji ya Azam na mahitaji ya Young Africans ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Azam haikupi hiyo pressure. Labda kwa sasa hivi kwa sababu ameingia kwenye michuano mikubwa, pengine ndo tutaanza kuona baadhi ya wachezaji wakianza kuingia kwenye hiyo pressure kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri, lakini kwenye ligi kuu tu pekee nadhani Azam ilikuwa haiwapi wachezaji hiyo pressure kwamba tunatakiwa kuweza kufanya vizuri, lakini unapoenda kwenye timu kama Yanga, na juzi nilisikia interview ya Duke Abuya, aliulizwa swali pia kwamba mechi hii kwenu ilikuwa na pressure yoyote? Akasema ndio, kwa sababu upo timu ya Yanga kama mchezaji, sharti la kwanza lazima uhakikishe kwamba timu inapata nini? Matokeo. Haya mengine yanakuwaga ni mambo ya kawaida, lakini jukumu la kwanza ni timu inapocheza inatakiwa kuweza kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kwa Dube anapitia vitu vingi sana, lakini Young Africans wanatakiwa kuweza kumsaidia kwa sababu hichi nachokiona
Sasa Juma, ukisema Yanga wanatakiwa kumsaidia kwa kufanya kitu gani?
Kisaikolojia zaidi, kwa sababu
Unaamini tangu Prince Dube ajiunge na Young Africans hawajawahi kuketi naye, hawajawahi kumketisha labda na mwanasaikolojia? Kitu ambacho mimi naamini kitakuwa tayari kimeshafanyika.
sitaki Justa, nikuulize swali. Ukimwangalia Dube wa msimu huu na Dube wa msimu uliopita, Dube yupi ambaye ameathirika zaidi?
Kwa msimu huu.
Wa msimu huu, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza tunamuona Dube anakosa chance ya wazi, anaomba sabu na anatoka pale anaenda kwanza kulia, kwa sababu unajua ameenda kwenye benchi la ufundi, sio kwamba alienda kukaa kwenda kuangalia wenzake nini ambacho anachokifanya. Dube muda wote wakati kamera zikiwa zinamzoom alikuwa anainama huku anafanyaje, analia. Sasa ni situation mbaya, na ukitaka
Sasa unajua pressure, hata pressure ambayo ameizungumza Mwalimu Mabedi, ukishakuwa kwenye timu kubwa ni kitu cha kawaida. Yaani kama sio wewe kujua kuihandle, basi kuna namna ambavyo klabu inatakiwa ikufundishe wewe namna ya kuihandle hiyo pressure. Utaihandle vipi pale ambapo umekutana na tukio kama lile? Kulia vile katikati ya mechi ni kitu cha kawaida, lakini yani unajua dakika moja, dakika mbili baada ya ile tukio kutokea, baada hapo mtu unakuwa sawa tena, we fight kwenye mechi inayofuatia. Ile kuendelea kuonyesha ule udhaifu kwenye timu kubwa, hautaweza kusurvive kwa namna ile kwa upande wa Prince Dube.
Ukionyesha tukio kwa mara ya kwanza, si ndio? Unaweza ukasema kwamba Dube hastahili kuweza kucheza timu kubwa, lakini ukianza sasa kuliangalia kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, unaweza ukaona kwamba ni swala ambalo hata wachezaji wengi pia tumeona wamekuwa wanalipitia zaidi. Nitakurejesha kwenye baadhi ya mifano midogo, kwa mfano kama mchezaji Marcus Rashford akiwa United, msimu wake wa mwisho kabla ya kujiunga na alijiunga na Aston Villa, si ndio? Baada ya hapo akaenda Barcelona, lakini kipindi akiwa United kuna mengi ambayo alikuwa anayapitia. Mchezaji kama Dele Alli ni issue ya saikolojia vile vile, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba huyu ni moja kati ya wachezaji bora kwa Uingereza wanaokuja, lakini baada ya hapo historia ikawa imefanyaje, imeenda zaidi kutamatika. Na ishawahi kuandika kwenye dayari yake kwamba kombe la dunia la 2026 atacheza, lakini sasa hivi unapomzungumzia Dele Alli hayupo kwenye ramani ya soka la mpira. Kwa hiyo ni hali ambayo inawatokea hata wachezaji ambao tunaamini kwamba wana hao maspecialisti wazuri wa saikolojia, lakini bado inatokea. Mfano mzuri pia ukiangalia mechi ya jana ya Real Madrid, si ndio? Wakati Vini anatolewa uwanjani, kaanza kufoka, yupo kule kwenye kona mpaka anakuja kwenye touchline ya mwalimu, umeelewa? Anatoka pale anaambiwa kakae, kakataa, kapitiliza moja kwa moja mpaka kwenye upande wa vyumba vya kubadilishia nguo. Ameenda amebadilisha. Nadhani baadaye kuna kitu kilimwambia kwamba we ni mchezaji mkubwa wa Madrid.
Au pengine kuna mtu aliongea naye
Kuna mtu pengine alienda akaongea naye akamwambia inabidi ufanyaje, urejee hapo kwenye upande wa benchi la ufundi.
urudi.
Kwa hiyo baada ya hapo tena mechi imeisha, kaenda tena kwenda kuanzisha ugomvi, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba issue ya saikolojia sio tu kwa upande wa wachezaji wetu wa hapa, hata wachezaji wa nje nao wamekuwa wanafanyaje, wanaathirika nao. Mimi pia sitaki kuamini kama mshambuliaji kama Lionel Ateba alikuwa ni mshambuliaji mbaya kwa sababu ya namba ambazo alizokuwa ametoka nazo, CV ambayo alikuwa nayo, lakini amekuja Simba amestruggle au Beni Klamo. Kwa hiyo kitendo cha Dube kulia inamaanisha kuna mengi ambayo anayoyapitia akiwa katika upande wa kikosi cha Young Africans. Siamini kama tatizo ni Yanga, hapana. Kuna vitu pengine au kuna watu ambao wanamwataki Dube kuhusiana na issue ya performance. Na ndio maana hata ukiangalia msimu uliopita Dube aliificha hata akaunti yake kama mnakumbuka. Yaani amekuja kuifungua baada ya mwezi mmoja kuelekea msimu kuweza kutamatika, baada ya kujiona kwamba yuko sawa, ndo akaamua kufanyaje? Yes, akaamua kuweza kuirejesha.
Akaiactivate tena.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akishambuliwa kidogo ni mdhaifu.
Anatetereka.
Yes, yani hana ule moyo wa kustahimili kwamba hapa natakiwa niwe strong kuhakikisha kwamba sionyeshi weakness mbele za watu zaidi.
Ustahimilivu. Okay.
Yes.
Sawa, lakini vipi kwa Mkapa atoki mtu? Sasa hivi anatoka eh?
Kwa Mkapa pamekuwa pagumu. Na nilivyoiona script nikakumbuka misimu miwili nyuma, si ndio?
Eh.
Kuna moja kati ya interview ambayo Ahmed Ally aliifanya akasema kwamba kwa Mkapa ilikuwa ni place.
Eh.
Sijui sikumbuki alikuwa anacheza na timu gani, lakini alizungumza kauli moja akasema kwamba kwa timu yote inayotoka nje ikija Tanzania tunaenda kuwaonyesha makaburi yao wapi? Pale Benjamin Mkapa. Akawa anataja na timu ambazo zishe kufa pale na wakaenda kwenda kufanyaje?
Zilizokufa pale eh.
Kwenda kuzizika. Kwa msimu huu kidogo imekuwa tofauti. Kwa maana gani? Ni kwamba Simba wamefuzu hatua ya makundi pasipo kuweza kushinda hata mechi moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao naamini kwa misimu yote 6 mpaka 7 ambao Simba wamekuwa wananufaika nayo, wamekuwa wanapata matokeo mazuri zaidi wanapokuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ukitaka kuliona hilo, angalia hata fainali yao ya kwenye upande wa kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane. Maneno yalikuwa ni mengi zaidi kwamba kwa nini mechi mnaitoa Benjamin Mkapa mnaipeleka wapi? Kwenye uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwa sasa kwenye hizi mechi mbili inatuonyesha taswira kwamba kila mmoja anaweza akaenda Benjamin Mkapa na akapata pointi dhidi ya nani?
Au hii uwanja kuwa kwenye marekebisho, kwa hiyo Simba kutoutumia uwanja huu kwa muda mrefu inawafanya kulose ile confidence ambao walikuwa nayo kabla, ile walivyokuwa nayo nyuma.
Dhidi ya Simba. Hapana Justa, kwa sababu ukiangalia hata kwa msimu wa mwaka juzi walikuwa wanatumia uwanja wa Chamazi, si ndio? Kwenye mechi zao za ligi. Pale walikuwa wanakutana tu kwenye baadhi ya mechi kubwa. Kwa mfano Mzizima Dabi ndio ilikuwa inachezeka Benjamin Mkapa, Kariakoo Dabi ilikuwa inachezeka pale pamoja na mechi hizi za kimataifa, lakini mechi nyingi za ligi walikuwa wanatumia wapi?
Ndio. Kariakoo Derby. Ndio.
Azam Complex. Lakini ukiangalia msimu uliopita wali shift kutoka Azam Complex mpaka wapi?
KMC.
KMC, lakini bado walikuwa wanapata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Siamini kama kitendo cha wao kuto kuutumia kwenye mechi za ligi pengine ndio imeenda kupelekea zaidi Simba kuweza kushindwa kupata matokeo. Ukiangalia msimu huu tu washacheza mechi mbili pale. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Fountain wakashinda goli 3. Mechi ya pili wamecheza dhidi ya Namungo pia wameshinda pia pale goli 3. Kwa hiyo siamini kwenye marekebisho ya uwanja pengine ndio wamepelekea Simba kuto kupata matokeo mazuri. Lakini huwa kuna siku moja kabla ya mechi lazima muende mkafanye nini?
Okay. Mazoezi.
Mazoezi. Nacho kiona pengine ni mentality tu ya wachezaji, pengine either wamechoka, wametumika sana msimu uliopita, kwa sababu watu wanasahau kwamba hawa pia ni binadamu. Ukiangalia msimu uliopita Simba walibeba mashindano matatu tofauti tofauti, kwa maana kwamba walikuwa wanashiriki kwenye upande wa ligi kuu, walikuwa wanashiriki michuano ya FA ambao walikuja wakatolewa kwenye hatua ya nusu finali dhidi ya Singida kama mnakumbuka. Lakini walishiriki pia michuano ya kombe la shirikisho ambapo walikuja wakafungwa dhidi ya RS Berkane. Simba hii ndio iliyoshiriki haya mashindano, kwa maana ya kwamba walikuwa na hawa wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, kina Joshua Mutale, kina Elie Mpanzu. Waliobadilika ni wachache tu ambao hawana ngoma kwa msimu huu, si ndio? Hawana mchezaji kama kwenye eneo la ushambuliaji Leonel Ateba, lakini wengi wapo kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club.
Juma, umenifanya ni notice ya kwamba pengine ambacho kinawagharimu sasa hivi Simba ni kile kizazi cha kwa Mkapa hatoki mtu, wamebakia wachache sana kwenye kikosi cha Simba.
Yes.
Yaani ile adaptation ya wachezaji wengine wapya waliokuwa wameingia Simba mpaka kuja kuiadapt ile kwa Mkapa hatoki mtu, kuwa na ile mentality, ile strong mentality ile ya kwa Mkapa hatoki mtu. Wamebakia nani sasa hivi kwenye club?
Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin.
Shomari Kapombe. Unaona? Kwa pengine labda kile kizazi ambacho kilikuwa na hiyo strong mentality ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, baada ya kuondoka kuisha sasa wamebakia wawili tu. Pengine hao waliokuwepo ile strong mentality hawana.
Inategemeana pia ikawa ni jibu, kwa sababu ukiangalia kwamba angalia hicho kizazi na angalia ina wachezaji ambao walikuwa wanaziamua hizo mechi wako wapi kwa sasa? Namzungumza Miquissone hayupo kwa sasa hivi, John Bocco hayupo, Meddie Kagere hayupo, Clatous Chota Chama hayupo, si ndio?
Yeah.
Unamzungumza Chama ambaye Singida ameipeleka hatua ya makundi kwa mara yao ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Ukimzungumza Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao yuko nafasi ya pili kwa wafungaji bora barani Afrika na ndo mchezaji ambaye yuko pekee yuko active mpaka sasa hivi ambao anacheza kwenye bara la Afrika ukimtoa Mbwana Ally Samatta, si ndio? Kwa maana ya kwamba kama Chama atafanya vizuri kwenye hizi mechi sita za group stage, kuna possibility yeye ndo akawa mfungaji bora wa muda wote kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kizazi ambacho tulikuwa nacho Simba na kwa haya ambayo wanaoyapitia kwa sasa, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao hawana experience ya kucheza haya mashindano ya kombe la shirikisho, kwa maana kwamba ukianza kwa mchezaji mmoja mmoja, unaona wachezaji wengi wana changamoto ya hiyo, kwa sababu inawezekana kwa mfano wakati watu wanaizungumza Yanga kushindwa kufika kwenye upande wa hatua ya group stage, walikuwa wana mention tu baadhi ya wachezaji ambao washawahi kufika kwenye hiyo hatua, lakini sio wakiwa na Young Africans. Kwa maana unamtaja mchezaji kama Yannick Bangala, unamtaja mchezaji kama Joyce Lomalisa, ndio walikuwa wamefika kwenye hizo hatua, lakini wengi walikuwa ni wageni wa haya mashindano.
Okay.
Kwa hiyo kutokuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa ni wageni wa haya mashindano, inawezekana ile spirit ya upambanaji kwamba tunatakiwa tupambane tufike hatua hii inakuwa kidogo ina changamoto.
Ina changamoto, yeah.
Lakini tukumbuke pia wana benchi jipya la ufundi, kwa sababu mwalimu aliyesajili hii timu sio yule ambaye tunaye kwa sasa hivi.
Yeah.
Amekuja mwalimu mwingine ambaye naye pia ukiangalia wiki tatu zilizopita ishawahi kuzungumza akasema kwamba hahitaji kuwa na wachezaji 30 kwenye upande wa kikosi chake. Anahitaji kuwa na wachezaji baadhi ambao anaweza, yes, ambao anaweza akafanya nao vizuri.
Wachache wenye nguvu, wenye uhakika. Yeah.
Kama ukiangalia mfano mzuri kwenye mechi ya jana, wachezaji muhimu ambao tulikuwa tunawaimba na kuwataja msimu uliopita, mwalimu wakati anafanya mabadiliko dakika 50 kwenda dakika 60 kawatoa wachezaji wanne.
Yeah. Sawa Juma, tutakuja kuendelea hapo tutakaporejea kutoka mapumziko. Niko na Juma Shabani, mimi ni Justa Julius PMBet, tunaendelea kuwa nao kwenye mahabusu ya michezo. Twende break fupi.